Unanuka moshi ya stove. Men brushing, you don't brush your teeth. Ukiongea hivi unasikia mtu akikwambia, nasikia. Unashinda mwanaume mbona anaangalia hivi? Ni harufu. Unakula nini weta wata? Unakula maharagwe, unapita pale unakula mutura, unapata unapata miwa, unapata mtu wa miogo. Thank you, thank you, thank you, thank you. Eh? At first gift. Thank you. Unakula miogo. Unaenda kulala kwa mtu unashuta, yani umeharibu hewa nyumba ya wenyewe. Thank you, thank you, thank you, thank you. Watu wapake roll-on. Okay? Watu waoge wakuwe wasafi. Kama huwezi afford mafuta ya pesa mingi, enda upime. Enda upime kama rash kale kaso moja. Na upake kadogo, usipake unuke isili. Usipake unuke isili. Kadogo. Make sure umenyoa huku umekuwa kusafi, nyoa huku kusafi. Karura Forest, make sure you are clean. Uache kukulanisha vitu mbaya, unaanza kulala ukishuta vibaya sana. Teweka Ebeneza. Kwani niliona ukiwa hata huko kwa president ueleweke Ebeneza. Si uko na simu yako? Si uko hizo maembeneza zako unasemanga Ebeneza ni nini? Kwenda huko. Nakaa aje? Toa ujinga hapo, nakaa lamani ya kifo. Na mununue miski. Unasikia? Ujitengeneze. Thank you, Georgina. Ujitengeneze. Ujisafishe. Na siku hizi hakuna mtu ananitumia Kogi. Where is Kogi? Kogi kwani alienda wapi? I want Kogi. Na I want him to dance for me. Yawa. Unasikia? Unasikia, my friend? Muoge. Kuna watu waogangi na mwanamke anafaa kuoga. As a woman you need to take bath at least twice a day. Uoge asubuhi na usiku. Na ujifunze kunini kuchukua nini unatoa mkono vizuri. Nasikia mwanamke unafaa kuoga. Una make sure hiyo equity yako kwanza haujasoma. Kama unataka niwaambie ukweli, hujaisoma vizuri ukamaliza shule, hujui kuoga, unanuka. Ni mwanamume gani atavumilia hiyo harufu? Hata kama mnasemanga maumbo ni wajinga. Ni mwanamume gani anataka mtu ananuka vibaya? Make sure mkono umeweka vizuri. Umeosha mkono yako. Imekuwa safi. Kiequity, osha vizuri, toa uchafu. Osha vizuri na maji. Usiweke sabuni kwa kinya kinini. Equity Bank. Osha vizuri posho yako ya biashara basi. Chukua lotion mzuri. Paka huko katikati ya miguu, usifikishe huko katikati, usifikishe huko kwa nini? Kwa Equity. Unasikia kuna lotion ni smart sana. Hata I had that one there. I can show you. Chukua hiyo lotion inanukia vizuri. Paka huko katikati ya miguu, makwapa, mapaja ndio hii. Hivi hivi pande moja na hii pande nyingine. Ndio hiyo miguu itoe harufu kazuri. In case kama mtu anataka kupiga head, asipatane na harufu mbaya. Okay? Asipatane. Ati Equity Bank ama ehe. Nauzanga hiyo lotion, I will show you people. Sasa mtu ameolewa. Wewe kama umeolewa ni sawa. Si uko kwa ndoa, sisi tunaongelea wale wako kwa ndoa. Unanukia vizuri. Make sure umechukua roll-on mpaka makwapa. Smell good. Aya, chukua ka perfume wako kadogo hivi, kadogo. Usiweke mingi. Chu. Ukilala hivi jamaa anakunukia. Brush your teeth. Na wale mnalalanga muangalianga staili za kulala. Si kulala umepanua mdomo hivi unakaa kama mtu amekufa. Ah, ah. Nuko kwa wenyewe. But I was passing. Michelle. Yaani unalala kuwa mromantic. Sasa unalala na uko kwa wenyewe. Ngojea ukapatwiza kwa mdomo kwako mjinga hii. Jifunze kulala romantic. Jifunze kulala ukiwa mromantic. Sasa unang'orota mtu anasema ah, huyu hawezi lala hapa tena. Hautawahi enda. Hautawahi enda hapo tena. Jifunze kukua mromantic at some point.
Okay? Jifunze kukuwa mromantic at some point. Unalala aje? Yaani unakaa mtu amekufa. Kwanza ukitoa makeup unakaa kenyonyo. You look like kenyonyo. Moka wako ero. Ili yes. Lala uko mromantic. Mpaka jamaa anaamka hivi. Anaangalia kwa baby face. Anakupeke. Unasikia na unajifanya usikii. Jamaa anakuangalia, you sleep like an angel. Sasa haya wengine wanalala macho ikiwa nje anakaa maiti. Sijui watu wako na milalo tofauti. Hivi. Umelala. Hata unaweza muingiza kidole kwa macho na asikii. Wewe hizo tabia ndio ukafanye kwako tafadhali. Yes, hadi tulale tukiwa alert. Eh. Uko kwa wenyewe, be romantic. Pretend. Hmm? Wewe jua tu ukirudi kwako kwa mabati, utalala ushibe usingizi. Lakini huko try to act. Hapa ni acting inaendelea. So you need to be careful. Ndio usilale uanze kuachilia. Kuna watu huachilia. Pu, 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 pu. Akikaka na shuta tena jamaa anasema ai. Ati jamaa. Kuna mtu akilala hivi anaachilia kuachilia pu, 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 na uko kwa wenyewe. Eh, what is Kenyonyo? Mkunduze. Eh, kama umeenda kwa wenyewe behave yourself. Kenyonyo, enda kwa DJ Afro. Kwa movie za DJ Afro andika Kenyonyo. Utaona Kenyonyo ni nani? I can't spell. Why should I spell? Kwani hujasoma? Si uandike tu Britney. Ah ah. Nataka nifungue live nikaanza kuspell vitu hapa. Wewe ndio uandike tu venye utaandika please. Hebu sikia. Una try kulala ukiwa mromantic. Hmm? Sasa mjue power of makeup. Ndio nawaambianga afadhali nijitengeneze juu mimi sijui kuchora makeup. Unaona mimi I'm just like that mpaka mwili yote. Sasa nikilala niko hivyo. Wewe ukijaribu kutoa hiyo makeup. Hmm? Sasa ndio unakaa mkenyonyo. Muka wako ero. Hmm? Unakaa muka wako ero. Please, I think I need like 600 people. 400 people. Nifike 30,000. Please. If you are here have not followed me, please follow me back. Nataka hiyo account ifike 30, nataka tuende nalo. Hmm? Wacha niweke hii mguu vizuri. Unajua hii mguu ili nini? Ilishona alafu inakuanga inanisumbua. Mnaelewa? Nimekuambia ukienda kwa wenyewe, angalia penye utalala. Hmm? Si unatoa makeup unakaa kai. Unaweka layer za makeup, layer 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 layer. Layer za makeup kwa uso. Sasa jamaa huwezi enda kulala kwa mtu na makeup, utamchafulia nini? Utamchafulia nini? Una nini? In case unyeshewe town unakaa rainbow. Ngilini, white. Hmm? Kalisha uso wako vizuri, you don't need that makeups. Kapauda kidogo ndio good to go. Me even I don't apply powder. Hmm? Kadogo tu ndio good to go. You have to look good. Ati tuonyeshe. Ende uambie shosho yako akuoneshe. Kichwa kamba kulia njera. Nasikia? Hello Georgina. Unasikia? Lazima brush meno zako na wale watu mmedungika dungika meno, najua mko hapa. Hiyo meno inatoanga harufu, sitawadanganya. Wale mliharibika meno ili katika side moja, meno iko na hiyo mamudunga dungo, please tafuta dawa ya kubrush mdomo yako. Hakuna kitu kibaya kama kunuka mdomo. Mtu akiongea hivi, mate yake ni kama ni poison. Please. Tafuta, kuna kitu niliwaonyesha, kuna ile dawa niliwaonyesha kubrush meno kwa nini kwa duka yangu. Nunua hiyo. Kaa nayo peke yako. Inatoanga harufu. Even if ukibrush usiku. Imagine unamkaka asubuhi tukifanya hivi. You are breathing up ni fresh breath. Can you imagine it's only 1000? Na ni kitu za brush na hata miezi 2 miezi 3. Kidogo tu. Una make sure unaweka una brush na nini? Una brush nayo hii ma Colgate na hizo ma zenu. After that, chukua hiyo hiyo dawa nilikupatia. Brush your teeth. Utatoka kuwa na fresh breath hivi.
Sasa unataka mwanaume akukisi hiyo mdomo inanuka hivyo ama unataka kumwachia ma infection? Kwa nini mnasumbuaga wanaume nyinyi? Niko nayo ya meno. Na niliwaonesha iko kwa duka. And I think I have it here. Josiah, hebu leta hiyo ni yangu ya meno. Let me show you. Ndio msionake kama kitu nawauzia kama situmii. Kidogo is enough. Aitu yaje ni yangu. Sasa unauliza inaitwa aje ndio ukudu? Brush your teeth. Kwanza wale mmeharibika meno mnakuwa na harufu ya meno, lakini do you know mtu ajisikiange harufu yake? But you sometimes you should smell yourself, right? Yeah. You should smell yourself. Okay? It's this one. Let me wacha nifungue. Shop yangu iko Imenti. But I do deliveries. Ndio hiyo ni Mishi. Angalia. Siuzangi kitu yenye situmii. Unaona vile nimebrush nayo? Hii ni mimi nimebrush nayo this one. Niliwaonesha in the shop. It's cost just 1000 peke yake na hii mkebe ni kubwa sana naweka. Naweka vitu za kuzuia hiyo harufu, kufanya mdomo wako ikuwe nini, iue germs zenye ziko kwa mdomo, but you don't even listen. Hautaki kununulia, nafikiri nitatajirika juu ya 1000. Kwendeni huko. Miski iko darling ukitaka. Kwani unataka nianze kuongea hapa vitu zingine my dear? Ndio hii. I have it in my house. Nina make meno inakuwa white. Meno inakuwa white. Huwezi breathe breathe mbaya. Unaona? Huwezi breathe. Unanukia mdomo vizuri. Mimi, you know why I don't kiss? Siwezi kiss mtu mwenye ananuka mdomo. Na sitaki kuwekewa maukimwi mimi. Ukimwi hata ilisemekana inawakishwa na mate. Mkuwe careful sana. Ukienda kusema kula, wacha nikukulisha mate, wacha nikukulisha mate, unakulisha mate nini? Lazima uchunguze mtu hygiene yake. Ndio mwanze kunini. Something else. Hiyo mrambano mliko nayo muachane nayo. Nyota yako inaendaka kutoka chini if you don't know. Hiyo mnasemanga hamna. Thank you mwitu wa mwaito. Hiyo mlambano muachane nayo kabisa na muache ujinga. Someone send me Kogi. I want to see Kogi, please. Kogi. Muache tabia mbaya. Mimi siuzi kitu yenye situmii. Siuzi kitu yenye situmii. Na mimi mwenyewe nakujanga naitengeneza, kuna vitu zingine naekanga ndani za kutoa uchafu kwa meno. Kwanza hao wameharibika meno. Nakwambia mdomo huwezi sikia kama harufu yake. Asubuhi utaamka ufanye hivi. You are una brush nini? Sasa unanuka mdomo. Alafu nataka mwanaume alale kama amekuangalia. Mjue pia nyinyi mnatazanga wanaume sometimes. Men, we are sorry. Pink lips is only 1500. Men, we are sorry. Wengine ndio hao watu wangi uchafu kwa masikio. You can't even afford ya kutoa masikio. Mpaka nini inaitwaje? Makona koni imeanguka huku. Alafu nasema mtu anilambangi. Ulambwa na nani akule uchafu? Kwanza nyinyi wanaume kwanza nyinyi ni kasia. Nyinyi wanaume mnakuwa na ujinga sana kwanza. Hata msiwe niongelesha, tokeni kwa live yangu. Mnakulisha uchafu sana ndio unaona mnakuja kuletea watu wengi ma infection huku maumbo nyinyi. Ah, hata nimekasirika naweza end hii live saa hii juu hao wanaume. Na wanachia, anachukua tu huyu uchafu analetea mwingine, anatoa huyu uchafu anapea mwingine. Nonsense. Mnakuwa na uchafu sana nyinyi. As a woman, you need to take time for yourself. Naweza kuelewa unafanya kazi, but sometimes kama leo Sunday, fanya biashara kama hizo. Shave, toa uchafu kwa masikio, chukua kitambaa osha masikio hapa, inakuanga na uchafu. Toa kitambaa osha huku, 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 huku kwa masikio. Kuwa na time na mwili yako. Huwezi kuwa na time na mwili yako juu uogangi. Fala hii unashindanga TikTok kutoka asubuhi mpaka jioni usiku na hujai oga. Hata Mishi akiwa live kuingia kwa choo kujipangusa ni ngumu. Lazima ukimbie usikiziwe na live kwa na simu kwa choo. Fala wewe. Hebu kuwa na time na yourself. Have time with yourself. Okay? Leo ni Sunday.
Ujitoe mpaka masoba nini huku. Angalia meno yako, panua mdomo wako, angalia pale kuko na shida. Huwezi enda uchoo watu wakiwa live, unasema ngai nitapita na maneno. Huyu Mishi ataacha kuongea. Unaenda wa unakojoa. Jifunze kushika makojoa break kwanza, mjinga wewe. Sijui kwambie hiyo. Usikojoange hivyo kama fala. Enda kwa choo. Kojoa one one oh hivi. Shika. Two chik. Unaona mna mwetumbulwane ya mena mwiso mwathukiwe getwika mubuko kelitu itunga tunge kisiokeanio kwate muse. Jifunze kukunini makojoa. Kama kwanza ile unasikia makojoa mingi, unaenda hivi unakojoa, unashika, unakojoa tena, hata kama at least mara tatu. Nasikia? Jifunze. Ukienda kukojoa, sh, sh, sh. Unaanza ku make muscles. Enda kuuliza daktari, unaanza kuweka muscles ya nini? Ya akaunti zako zinakuwa very tight. Ulitumiwa, ukatumiwa aende talent. Nitafungua shule yangu. Nilisema wewe na mtalipa. Unasikia? Ulitumiwa, ukatumiwa, ukatumiwa, marriage imesongeshwa. Marriage ilisongeshwa. Na bado unatafuta sponsor. Na sponsor wanakuanga na kakitu kama haka. Yako ni mboo. Thika highway. Alafu nataka mtu akupigie simu kesho. Wacha nikwambie kitu moja na nakwambia this one for free. Ukienda kwa mwanaume ulale huko na utoka hapa uende home, akose kukupigia simu, ukae, akose kukuuliza kama ulifika, akose kukuuliza, ask yourself why. Come and see Mishi Brown. Come and ask Mishi Brown. My dear, when you are sweet and clean, a man will always follow you. Wanaume andikeni comment hapa. Muniambie kama nasema uongo. When you are smart, clean, uko na akili, every man atakuwa akikupigia, "Hi darling. Have you arrived well? Uko poa? Umekula?" Lakini ndio tunapigia mtu sasa, niliona maybe niliona umeshikana, nilikuwa nakwambia nilifika. Don't be silly. Don't be stupid. Hata ukienda na kutake care, atakwambia ni sawa tutaonana. Ukisikia mwanaume akikwambia sawa tutaonana, Equity kabut. Equity kabut. Imeisha. Lakini jamaa ameenda akaendea kitu mzuri. Yaani kama kukula kuku ya kienyeji imechemshwa vizuri alafu ikawekwa kwa deep fry na kaugali, kachumbari na sukuma za kienyeji. How sweet it is. Eh? Then a glass of juice, a breaded juice. Eh? Mtu amekula hivyo. Sasa he or she has to call you. I need only 400 people. Can you imagine? I need only 400 people to get to 30,000. Eh? Atakupigia, "Hi, umefika? Okay. I'm missing you already." Hey! Ukiambiwa hivyo, kama ulikuwa 38, you feel like 36, 30, 35. Unasikia? Anakuambia, "I'm missing you already. Can you come back in the evening please if you don't mind?" Amekuwa na hamu na wewe, lakini umepeleka highway, hujaoga, mkono bado iko na mapupu. Jamaa hana haja na wewe. Utakuwa ukijifua sasa, na nitakuja kukuvulia nguo lini? How do you wash people's clothes? Me, I don't do that. Hey! Sivuliangi wanaume nguo. Oh. If you don't wash, hauna washing machine? Oh, nimesahau mna dating machokosh. Pole. Oh, sorry, sorry, sorry. Ah, pole, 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 pole. Nimesahau mdating watu wako na washing machine, hata wajui washing machine ni nini. Ati sisi wapoa ni kuongeza nyashi. Hey! I need only 400 people. I need only 400. Only 400 people to go to 30,000, please. Jamaa anakuaga hata hataki uende. Anakuambia, "We are missed. Can we stay together? Don't go. I'm missing you already. I'm missing you." Na amekushikilia. Lakini mwingine hata ndiye amerequestia Uber. Hello. Sawa. Okay. Imefika. Sawa, enda. Nitamlipa.
Niko na za kuongeza nyash, my dear. I wish I was in the shop. I could show you. Niko na madawa dawa na ya kupaka. Na wenye wanapaka wako hapa, lakini hapana, usijitangaze. They are doing good. Anakuitia Uber. Na anaambia mtu wa Uber atamlipa. Na wewe unapewa 5K cash. So unaenda, unafika, akuulizi kama ulikufa, ajui kama ulifufuka, hataki kujua. Utaenda ukae kwa nyumba, useme, "Hey, that man. Wa, wa. Ha. Acha ni mkolo. Sasa baby, mzuri poa. Ah, nilikuwa nilisahau kukuambia nilifika vizuri. Oh, okay. Hata mimi nilishikana kidogo kwanza nikalala. Nilikuwa anapanguza panguza hiyo harufu uliacha huko. Fala wewe. Nogo nyinyi. Alikuwa na clean clean uchafu umeacha huko. Na mamiguu zimepasuka pasuka. I want to take you for lunch today. I want to take you. Hiyo lunch, Kevin, niko na M-Pesa. You can M-Pesa me, please. Namba yangu iko kwa bio. You can send them via M-Pesa. Mimi nataka kukula kuku ya kienyeji. Sitaki lunch ya hoteli. So if you want to do something for me, you can unaweza M-Pesa me. Harufu yenye umeacha huko ndio ana clean. Amespray mpaka ameenda kuwakisha udi. Kunanuka kwa mganga. Kunanuka kwa mganga. Aondoe hiyo harufu yako. Hata kitambaa yenye alitumia ameweka kwa dustbin. We, hebu angalia tabia zako nyinyi. Anawakisha nyumba udi, kunanuka kwa mganga. Yes. Sasa unaweza hiyo unaanza kumpigia simu. Nilikuwa nakwambia, okay, okay, okay. I'm doing some cleaning. Nafanya cleaning kwa nyumba. Ongeeni vizuri yake. Lakini ukiwa mtamu, hii kitu umeiweka vizuri. Amekuja akaingia, akang'ang'ana, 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 akiingia, akasikia utamu, akaona mtu msafi. Nakwambia simu itakuwa kila saa. Ukiangalia message yake, "Hi baby, good morning." Lakini wewe ndio utaanza asubuhi, "Morning. Mambo, sasa, ni aje, uko aje, uko wapi, unaendeleaje?" Wewe thiĩ ũmanthe chokora mwenzako we. Ndio utafute chokora mwenzako tafadhali, msumbuane na message za mekuka. Umesikia? Look for your fellow chokosh. Stop disturbing people wenye wako na pesa. Hallelujah, nilikuwa stress, I'm strong again. Yeah. I just need only 400 people to get to 30,000, please. And I can see you are 400. If you have not followed me back, please follow me. Ni follow, please. Nataka hii account grow ndio at least tukuwe tunaongea. Uliacha harufu huko. Unaenda unaona fridge, hujaiona fridge. Unafungua unaona imejaa mayogurt. Nataka kurudi huko ukakunywa yogurt za wenyewe. Nataka kurudi huko ndio ukakunywa yogurt za wenyewe, si ndio? Hebu toa umalaya kwa nyumba za wenyewe na ukae kwako kwa mabati, umbwa hii wewe. Unasikia? Toka kwa nyumba za wenyewe. Enda ukakaa kwa nyumba ya klasi yako. Unaona? Kunanuka kama Shakahola. Meno, you don't brush your teeth. That's why nakwambia, even if you can't, you can pay twice. Mi nakupatia hii. At least ukienda kwa mtu, make sure you brush with it. Even the day tomorrow, you utaamuka uko na fresh breath. Ukibreathe hivi, aisikia harufu zako. Lakini naye utaoga saa ngapi na umalaya? Kwanza saa hii ni mwezi wa 7. Kama watu wanasemanga, "Ngathamba uni, ngathamba uni, nitaoga kesho, nitaoga kesho, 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 kesho." Mwezi inaisha. Kwanza kuna msichana rafiki yangu haogangi, mimi nilimwambia live and cash. Don't come to my place if you don't take shower. Nakujua kutoka ukiwa mtoto, you don't take shower. Uko mchafu sana. Sipendi uchafu kwa maisha yangu. Niondolee kisirani hapa, usije leta kisirani ya uchafu hapa. Yaani unaingia kwa nyumba inachange harufu. Unajaribu kuspray hata spray. Unaenda kwa choo unachukua ya choo spray huko. Mpaka unasikia kwa kutafuta udi. It's only 1000, darling. Kuna mtu Enda uoshwe tumbo yako, my dear. Kuna dawa za kucleanse the bowels. Enda kwa chemist hizi kubwa kubwa. Tell them, uambie tumbo yako inakuwa na shida. Watakupatia dawa ya kuclean. Kama ludhuli ilikwama ndani, iende itoe yote. Kuna dawa utapatiwa hata ya kuharisha. Uhare either for one day. Utoe hiyo uchafu yote imekuwa kwa tumbo. Unless uko na ile kaugonjwa kengine. Unless uko nako kaugonjwa kengine, sioni kama unaweza kuwa unanuka vibaya. Go to a chemist. Na kama ludhuli yako inanukia vibaya, please go to chemist. Tell them, naenda choo, nyumba yote inajaa harufu. Watakupatia kuna dawa ya kufanya choo iache kuenda na hiyo harufu mbaya. Unakuanga na shida. Unaelewa? Yeah, kuna colon cleanse, ndio hiyo. Una cleanse your colon. Si unakaanga saa yote, hata uendangi. Na sasa shida ni moja, ukulangi vizuri, you don't take fruits, you don't take water. Okay? Take some fruits, greens. Kula matunda ndio isafishe tumbo. Matunda kwanza unakula na nini? Na unadhani unafuliza nini? Unasikia? Unaenda kwa chemist, watu najua hapa huwezi kosa daktari ama mtu amesomea mambo ya udaktari. Kuna watu wanaendaka choo mbaya. Yaani mtu akaingia kwa choo yako, hiyo harufu inajaa nyumba mzima. It could not be like that. Hata kama kuna ile dawa, hata mtoto mdogo, unaona hata mtu mzazi mwenye alizaa mtoto, kuna katoto mahali kanafika anaanza kunukisha choo yake vibaya. You go to, I remember, you can go to chemist. Unawaelezea kwa daktari. Kuna dawa atapewa, ita clean.